Hasai Pilipili Gwe, prophète révélateur Nandeira, nzete ya kakao saki ya kolta, l'union kwa tembe, un homme qui fait trembler les autres mkongo wa ngubu. Bonaventure, umona zile audio zote zenye umetuma kwa wenye wanatoka Kampala, wanatoka wanakupatia témoignage ya vision ya nini ya banani les autres là, les Bakonzo na Museveni. Et c'est ça njo maana banatia ile, njo maana balirudisha Irimangoma pale qui doit signer à récupérer cop ya Mukongo gisi uko nasikia banasema, anakwambia noa mbwile Butembo nafasi yote kule kwenye bako ni yabo. Maintenant l'EAC iko pale joa prépare imaliziririe cop ayo na MONUSCO. Shu ni cop yenye iko depuis l'RCD, ni cop yenye Tshisekedi nakuta kunini yenye nakuta kumeza na njo tona Mobutu neno yake ya mwisho ni jo batoto wa Mobutu awasemaki neno ya Mobutu mbele ya kufa, akasema Mobutu alifaka 3 jours na naliaka 3 jours. Waganga wanamwambia ni nini? Je regrette mon pays. Ase jua nisema no ile pays banatai pasangula ovyo ovyo et surtout mes enfants de l'Est. Mobutu anasema nilimaliza jeunesse yangu mugere kugombania Est. Mina regrette koma bana raverse tu kazi yangu dans une seconde et les gens n'ont pas compris ce que Mobutu parle. Toka zamani mina balertaka. Et c'était ça la mission de Nyamwisi. Ile njo mission ya RCD. Kama baligawanyaka KML nation, c'était ça. Ile njo kweli nye mimi nakwambia na baliendaka naye. Alors ka Nyamwisi voulait bouder nani ka Nyamwisi wanamupa ile cope, Bemba a eu la fuite. Bemba akapata fuite ke nono il faut bagawanye Kivu ade. Ulisikia watu wengine wanasema ande ou bien trois Walikale, on peut donner ça Jacques qui vient avec le M23, Masisi notamment. Ile ni calendrier yenye mimi nakwambia yenye nous ne sommes pas des enfants. J'ai vu Liangombe, j'ai vu Kazini, j'ai vu Mawa. Kama utadouter, uliza Papa Jonas, uliza Mbula Bwambu, kama watakwambia ndio. Même le fait Kakolele. Jonas m'a appelé pale kwa Katirisa na kungali bare juu zamani kulikuwa kabare, kulikuwa kama mare moja hivi alors kwa hospitali ya Katirisa pale pale chini ya biro Kamungeli. Sasa niliingia hivi, Jona akaenda nje, papa grand frère Jona akaenda nje, akaita grand frère Mbula Bambukamwe, grand frère Kakolele. Nikasikia tu wananipa mikono, courage courage, sikuyua kama ni nini. On m'a donné de la bière, première bière, deuxième bière, troisième bière. Mbula akaniambia, jinjo alikuwa redoki à cette époque. Ati petit frère, tu as ile courage de parler à Kazini ke hii mipango muko na pangia Kongo haitawezekanaka, c'est flou, munapenda mukate Kongo mutie ku Uganda. Nikamwambia oui, j'ai dit ça face à Kisangani, précisément à l'aéroport de Simisimi. Sikwambie venye mimi natatone ile masiku ikondere na metuma bato bakate milonge iko nazo besoin enda nazo Uganda, balikuwa napaguza mu cargo militaire armée ugandaise. Amboke tulifurahi, on m'a félicité là-bas. En un clin d'œil nikaona Kakolele na shimama ananiambia, aliniambia ka hivi, mwala wetu, mwala wetu cinq fois, ati weye njo megombana vita nye tungegombana. Maintenant Bemba kafata fuite ke Uganda iko na bule ikate ku Congo. Alors Bemba akatoka akaenda mpaka Bombo. Demande à Jean-Pierre. Excellence Jean-Pierre atakwambia. Bombo akaona face à face avec le chef d'état-major général. À cette époque, c'était si général si Goto, si Golo. Goto alikuwa hapa nini hapa Uganda. Alikuwa hapa hapa Beni ile masiku na Beni jua kuformer watu Nyaleke.
Parce que ile époque ya rébellion, mwenye alikuwaka chef d'état major général wa armée ougandaise, c'est un ex ADF. C'est un ex-militaire de Idi Amin. Si vous ne connaissez pas, je dois te dire vrai. Maintenant, en Ouganda, on va nourrir d'espoir. Les Bakonzo là, on le dit, non, non, kule kote ni kwenyu. Kumbuka mitingi ya Museveni. Wakati Museveni aliongezeaka miaka, kumiaka yake, miaka yake ya kupostuli ilikuwa imeisha. Waganda wanauliza Museveni, custom hapa. Karibu presidenti. Anafanya meeting, wanamwambia pourquoi unakamata courant ya Uganda unaibeba Congo na Uganda haina courant? Écoutez la réponse de Museveni. Museveni akaambia Baganda hivi, kule kote kwenye kura inapita ni Uganda. Wakamwambia kama ni Uganda, mutakomprendre après. Wanamwambia koma kuko kwenye unasema tati ya goudron de Kasindi à Goma. Akasema mimi sitafikisha goudron Goma, ndaifikisha Rwindi. Kwa njia Rwindi kupanda ni Uganda, ile kilalo ya Rwindi njo mpaka inapa site Mabenga. Akasema de Rwindi ya Mabenga saison neutre. Njo CAC ilikuya tukashtuka. She wenye tunayua situation, she watoto ya asili. Si abambia muitike vyangu. Umeanza sikia kama mema matemoignage zimoya zimoya peke yangu Bonaventure. Tena za wenye walitoka Uganda. Allez lentement. Mutaona face B ya ule leader wenyu. Mutaona face B. Juu leo ku carte frontière Uganda Congo haikwaki. Frontière Uganda Rwanda haiko. Uganda Sudan haiko. Il y avait un pasteur qui répond de pasteur Losia Pongo. Alikuwa Bumba. Akaeleza hii histoire juu ya Basudani. Juu, hata nikwambia bila utavielewa. Kula kwa ile dimi. Na unaenda angalia ke yenye tuko tunaongea haiko farce. Na njoo ile yenye naacha sasa Bakonzo atake igwe. Hata mutachama mutaangalia ke ule jona kwa meno no, c'est moi président de l'EAC. Unakumbuka audio ya ule fu? Haseme bongo basha banurire espoir na njo silasi ya Nyamwisi hata ongeaka kitu mparlema. Mafikiri yote iko kule. Munawapatia na petrole. A bientôt hapa mutawapatia na exploitation ya minerai nyeko mumo bleu. Hapa sasa hivi wanataka exploiter Chabirimu. Twende pole pole. C'est là où vous allez voir. Mungeyua armement nyeko mkongo ya kutoka kule. Munge munawa mumacho des fois. Bateka bino kala. Na bambia kile neno kila siku. Umesikia témoignage là, ce n'est plus Igwe.